Na Makame, hongera kwanza kuweza kupata jezi yako. Binafsi unaizungumziaje jezi mpya ya Young Africans kwenye mashindano ya CAF cha Champions League upande wa shirikisho?
Fresh, fresh, kila kitu kiko sawa, unaona jezi ni kali. Na wananchi wamenunua jezi sana, lakini sisi tulichokifanya wananchi sio fair. Sisi kama wananchi, wanachama na mashabiki, ilibidi tupinge hii jezi, ilibidi iuzwe 200,000, lakini klabu imetuzia 50,000, sio sawa. Ilibidi tununue jezi kwa 200,000 kwa sababu quality ya jezi jamani ni kali sana. Wewe angalia uuzi hivi jamani, uzi utakiwa uzwe 200,000, nawaambia ukweli, 200,000 ili kosa viongozi wasirudie bwana, itakiwa tuuzie jezi 200,000. Hata msimu ujao tunaamini jezi kama hii ikitoka kali kama hii tuuziwe 150,000 mpaka 200,000. Inawezekana. 50,000 vurugu imekuwa ni kubwa. Angalia jezi hakuna huko ndani, watu wamenunua jezi zote. Na sio kama upande wa pili wenzetu jezi zao wanatoa mbaya, haziuziki. Jezi 1000 ziliuzwa wiki nzima, lakini hapa jezi ni nyingi sana zilikuwepo leo na mzigo umekata huko ndani. Yeah.
Makame, wanasema jambo lolote kuna watu wazima watakosoa. Wanasema jezi zenu sasa hivi kama magazeti yana maandishi maandishi mengi. Una nini la kuambia?
Sisi waga wanatuharibia, wanatuponda, wanatukandia, lakini kuna vilabu vikubwa ambavyo vimeweza kupita kwenye njia zetu, ubunifu wa Sheria Ngowi. Kuna klabu ya PSG imetoa jezi kama ya Yanga ambayo ilikuwa inapondwa sana, ile ya njano ya msimu huu ile. Jezi ya msimu ile ambayo tumeitambulisha ina kama ina vituo vituo hivi. PSG wameweza kutoa juzi tu jezi yao wametambulisha kama ile. Kwa ni namna gani Sheria Ngowi anawaza mbali zaidi mpaka ubunifu wake unakuja kutolewa na klabu kubwa kama PSG. Hata hizi tulizotoa tunajua kuna klabu zitaiga tu kwa sababu ni jezi nzuri, ni ubunifu mzuri ambao unapendeza, ambao leo wananchi wamejaa hapa kuja kupata jezi ambayo hii mpya iliyotangazwa.
Jezi mmekopi na kupesti pia tumeona kwenye mitandao. Ipo jezi nyeusi, kuna timu inavaa jezi hivyo hivyo, rangi kila kitu.
Nafikiri hatujakopi. Kama tumekopi sawa, na sisi pia tumekopiwa. Mbona wasemi kama PSG wamekopi jezi yetu? Na sisi hatujalalamika kwa sababu hivi vitu duniani vipo. Ukitoa kitu kizuri huwa vinafanana, lakini je, unayefananishwa naye ni nani? Yeah, yani kwamba umekopi lakini unayefananishwa naye ni nani? Najua anasema tumekopi, wanaenda kwenye jezi za Getafe. Getafe naye ana jezi kama hii, lakini sasa hii jezi imeelezewa kwa nini ipo hivi. Hatujajua Getafe wenyewe walielezea kwa walikuwa na lengo gani kwenye jezi yao. Ushanielewa? Sisi jezi yetu Sheria Ngowi ameelezea kabisa kwamba hii maana ya kuweka jezi iwe hivi ni nini. Kwa hiyo maneno yapo, lakini tunaomba pia waiseme PSG kama PSG na wao wamekopi jezi yetu nyeusi ile. Yeah, hawasemi, inabidi waseme pia. Kwani PSG na Yanga nani wa kwanza kutoa ile jezi? Wa kwanza Yanga, kwa nini hawasemi kama tumekopiwa?
Makame, licha kuwa sasa hivi watani wanaitwa madunduka, sasa hivi na nyinyi mmepewa jina mnaitwa manyoka nyoka. Hilo jina limetoka kwa Sizo Robi Manzoki.
Yes, tumelipokea manyoka sawa, kwa sababu sifa ya nyoka ni kugonga. Sasa sisi tunaomba tuambie madunduka kama wachague wanamtaka nyoka rangi gani awagonge siku ya mwezi wa 4 tukikutana, wanataka nyoka gani wagonge. Kuna nyoka mweusi ni huyu hapo. Kuna nyoka wa kijani huyu hapo. Kuna nyoka wa njano yule pale. Sasa wanataka nyoka gani?
Makame, lakini tumeona Yanga mna jezi rangi nyeusi, lakini msimu huu haijatoka rangi nyeusi, imetoka dark blue. Watu wanasema mnaanza kupoteza uhalisia wenu.
Dark blue ni mbwembwe, lakini jezi ni nyeusi.
Makame, sisi tunaona dark blue hiyo.
Nakwambia dark blue.
Hebu ishike kwanza jezi, hebu ishike kwanza jezi.
Dark blue ni mbwembwe, lakini jezi ni nyeusi kudadadeki.
Bwana, dark blue hiyo.
Nakwambia hivi, hii jezi ni nyeusi.
Sio dark blue hiyo.
Jezi ni nyeusi, dark blue ya kwako au dark blue ni mbwembwe. Ila hii ni nyeusi. Na moto wa rangi nyeusi watu wanaijua, hatutaki kuelezea sana. Kila mtu anaujua moto wa rangi nyeusi. Huu nyoka mweusi huu, sumu yake kila mtu anajua, inasambaa kwa haraka sana. Vilabu vingi sana vimelia kwa sumu ya nyoka mweusi. Huyu nyoka hajawahi kutuangusha, hajawahi kupata sare huyu nyoka mweusi.
Kwa hiyo sumu yake ni ya moto. Wale klabu Afrikeni walipata sumu nyeusi ya nyoka mweusi na vilabu vingi vimepata sumu ya nyoka mweusi. Kwa hiyo tutaendelea kuwagonga kwa kutumia rangi zetu.
Makame, tunaona huu ni msimu wenu wa pili. Mmekuja jezi za mashindano ya kimataifa. Msimu wa kwanza ilikuwa bahati nzuri mlitolewa.
Yeah.
Msimu huu mmeingia kwenye makundi, mmekuja na jezi. Una nini la kuzungumza mwezi huu tarehe 12 vumbi linaanza kutimka?
Hii ndio jezi ambayo itakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hii ubingwa wa Afrika CAF tutabeba kwa jezi hii ambayo imetambulishwa hapa leo. Ndio maana wananchi hawataki kubaki nyuma ya historia, wanataka kuendana na historia kwamba jezi hii ndio inakwenda kuchukua ubingwa. Weona? Umeona bana? Kwa hiyo hii jezi ndio inakwenda kwa bingwa Afrika na tunaamini tutachukua kupitia jezi hii.
Neno moja mashabiki ambao mpaka sasa bado hajapata jezi.
Waje tu, jezi ibaki chache. Watapata jezi, waje, jezi ibaki chache sana. Yes.
Hata upande wa pili wanaruhusiwa kuja kununua.
Waige, hawezi kununua wewe, hawana hela. Upande wa pili wana hela. Hawana hela. Hii jezi inauzwa 50,000, sisi tumeona tumeibia club. Si bidi tununue jezi 70,000, laki, 200,000. Lakini wao jezi zao zinauzwa 5,000 5,000, 10,000, mpaka leo zimelala kwa vunja bei, majezi kibao. Sasa wewe unafikiri zinauzwa 5,000? Sasa Yanga mpaka msimu unaisha hakuna jezi inauzwa 5,000 wala 10,000 wala 15,000.
Bana Makame, nishukuru kwa muda.
Hapo hapo.